Zikiwa zimeshikana kuna magugu magugu, wao wanaenda kukagua, wanasema uwanja pichi iko vizuri. Sio pichi iko vizuri. Ikinyesha mvua kama hii sasa haya, uwanja ule uko vizuri.
Sasa mzee Kilinge, kama Masau Bwire pale anapotoa takwimu yake kama uwanja uko na nafasi ya ngapi umesema?
Amesema sijui nafasi ya tatu, sijui ya nne, ya pili, sijui ya ngapi kwa ubora.
Kwa ubora.
Wewe ana akili huyo.
Basi ameidhinisha na amejua
Ana akili. Unaona bana? Wewe yuko sawa sawa bwana. Kwa sababu wewe ongea kitu ambacho kilichokuwepo cha maana. Unalazimisha jambo, yani yeye analazimisha tu kwamba Yanga lazima waje hapa katika uwanja wetu tuwapige. Kufungwa sio tatizo, sisi tumeshafungwa na EF kuliko yani hata kabla bado wewe kucheza na wewe. Sisi tumefungwa na Azam kabla hata kucheza na yeye. Sawa. Sasa kwa maana yeye asituambie eti neno kufungwa kwamba sisi tutashtuka. Yeye asilazimishe matokeo. Sisi tunachosema usalama wa wachezaji wetu. Kama wavunja kuni wake hawana thamani kwake yeye, anaweza akachezesha mpaka kwenye matope ili wavunjike. Sisi akivunjika pale Diarra, sisi yani tunakaa tunalia kwa sababu hela ndefu imeenda na gharama kubwa na mchezaji mkubwa na thamani taifa lake naye linategemea. Sasa wao kama wanaona wewe akivunjika kichwa ana hasara gani? Hiyo si tunachochukulia. Akivunjika kichwa ana hasara gani? Ana hasara. Unaona bana? Kwa sababu watu wana hakuna pengo lolote. Sasa sisi akivunjika mchezaji wetu sio kwamba hawezi kuvunjika mechi zingine au akicheza kwenye uwanja mzuri hawezi kuvunjika. Wanaweza kuvunjika, anaweza kupata injury, wanapata injury kwenye mazoezi. Sawa. Kwa maana hiyo tunachokisema sio tatizo hilo. Tatizo kwamba wao wanashindwa kwenda bodi ya ligi, wanashindwa kukaa vizuri na kupeleka pale. Haya, wao wanasema leo watakausha. Wana guarantee gani ikinyesha mvua kubwa? Wanasema tuombe kwa Mungu. Yaani tumuombe Mungu aizuie mvua aliyoipanga kunyesha. Tumuombe kwa ajili ya mpira wake yeye au kwa ajili ya kucheza tu pale. Sawa.
uwanja wa pale Mbweni unakizi viwango vya kuchezewa au kizi viwango?
Haukizi viwango vya kuchezea kipindi cha masika. Kipindi ikinyesha mvua haikizi viwango, haikizi viwango. Ikinyesha mvua uwanja ule wa Mbweni haukizi viwango. Watu yani tuambiane ukweli, kitu ambacho kilichokuwepo. Wasilazimishe Yanga ili ipotee tu matokeo pale. Wasilazimishe wao wapate tu matokeo. Wasilazimishe kwa sababu wachezaji wetu sisi watacheza kwa tension kubwa, watacheza kwa umakini mkubwa. Unaona bana, kwa kuogopa, kwa sababu sasa hivi Yanga ukipata injury pale tayari tena namba baba, hakuna mtu mwingine ujue. Umeelewa? La kwanza. La pili, wana mechi nyingi za mashindano, bado ligi haijaisha. Bado ile kombe la CRB lile haijaisha. Umeelewa vizuri? Bado tumeingia robo. Kwa maana bado ndio maana tumekataa kwenda wapi? Kwenda Zanzibar. Kwa sababu nini? Ya mashindano ya mechi. Unaona bana? Kwa maana yake tutetee ubingwa wetu, wasilazimishe vitu.
Kwa mamlaka inayoamuru kuchezesha mpira pale, ungewashauri nini mpaka sasa hivi?
Na washauri waende kisasa kimpira. Ligi namba 6. Sasa namba 6 hii sio kiunafiki unafiki. Hii Boimanda na mwenzako TFF. Sababu lazima mshirikiane nyinyi. Nyinyi msifanye, yani msifanye kama tuelewi. Hii bodi ya ligi na TFF wenyewe. Kwanza nakwambieni endeleeni kisasa. Iwezi kuwa ligi namba 6 alafu mkaenda kipumbavu namna hiyo, kijinga kijinga tu. Yaani kiwanja chochote kibovu, hamna usalama, yani hamjali usalama wa wachezaji, hamjali kitu chochote, mnachoangalia nini? Yaani mradi tu mpira uchezeke, hata kama uchezeki, msilazimishe jambo kama haliwezekani. Azam kaweka uwanja wa carpet ule pale. Uwanja ule wa carpet hata kinyesha mvua pale upo pale. Una kodi tu, unaingia pale hela yako tu. Umeelewe? Hata kama anakodisha milioni 5, milioni ngapi, hela inarudi kwa sababu watu wa Yanga wakiingia hela zote za nani? Za wao JKT. Sio unaweza kuwapa. Sawa. Sasa wasiangalie wao wanachokitaka. Mimi bodi ya ligi nawapa kitu kimoja tu. Tunataka mpira uendane na hadhi. Hadhi ya ligi namba 6 na viwanja viendane na hadhi. Ligi namba 6 hii barani Afrika basi iwe na hadhi katika viwanja, hata ikionyesha katika TV tuwe na hadhi. Sababu sio na magumashi magumashi, hapa kuna magugo, hapa kuna bwawa, hapa kuna nini. Sasa hiyo ligi namba 6 au championship? Kwa sababu kwa championship ndio unaweza kucheza hata kwenye mchanga, hata wenzetu wa barani Afrika sasa hivi championship kwa hawachezi popote popote. Lakini sisi ligi kuu tucheze popote popote kweli? Na kiwanja kipo kweli? Kwa kutafutia tu kwamba Yanga yule apoteze tu au asuluhu tu. Acheni hilo. Twende kina Boimanda, kina nyie hapo mliko hapo TFF kina Karia. Acheni usimba. Acheni usimba. Hapo kama ndiko Madunduka hii mechi wasingecheza. Mimi nakwambia, mimi nasema ukweli bana. Wangekuwepo Madunduka Makolo KA wazee kufa kiuma asingecheza pale. Sasa wachezaji wetu mnajali vipi? Mbona samani nao? Mnatuletea uhuni, mnatuletea uheu, mnatuletea mpumbavu tu ambao una maana.
Sisi lazima tunakuwa na uchungu na wachezaji wetu bwana. Hawawezi kwenda kurukaruka tu pale na sababu lile tope baba.
Haya, neno lako la mwisho tumalizie.
Wewe kila siku mimi nakukatazaga, sina neno la mwisho.
Haya, tumalizie.
Wewe niambie tumalizie lipi?
Tumalizie hapo tuondoke.
Unaona bana? La kumalizia mimi kitu kimoja tu. Nimwambia TFF wajifunze kutokana na mambo wanayofanya. Na bodi ya ligi wajifunze kutokana na mambo wanayofanya yale. Sio mpira. Mpira huu ligi yetu ni iko namba 6 na ligi yetu ina wachezaji wakubwa na ligi yetu wanaangalia taifa nyingi mengi sasa hivi. Mataifa makubwa makubwa wanaifuatilia hii ligi. Kwa maana kama wanaifuatilia na sisi twende tuamke, twende kisasa, tusiende kipuzi puuzi, mradi tucheze tu popote. Na lingine ambalo nawaambia, Madunduko wameenda kule kuchukua kucheza kombe, wameandalia lile kombe la Bonanza. Sawa, wameandalia lile kombe.